Bado tupo nyumbani kwa marehemu Captain Rubaga hapa kijiji cha Kanyigo, Bukoba, na uzuri wa bahati pia tuko na watoto wake ambao wako hapa watueleze machache ambayo pengine sisi tulikuwa hatuyafahamu.
Mzee alikuwa na watoto 7 kwa ujumla.
Ndio.
Kwa kuna na wadogo zetu wengine 5
Ndio.
ambao ni wadogo wote tunao hapa.
Mpaka sasa hivi nini kinaendelea pengine?
Kwa sasa hivi kama unavyofahamu taratibu za kuhifadhi mwili tayari. Yeye ni Muislamu ambaye alikuwa anasimamia Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi tumzike mara moja tu pindi tulipopata muda na tuweza kumhifadhi kwa kufuata maelekezo ambayo yeye mwenyewe siku zote alikuwa anayaongea kwamba azikwe karibu na babu yake ambaye ndio Rubaga mwenyewe original, na tumemhifadhi karibu pembeni yake.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kiukweli kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata hiyo nafasi ya kuweza kumhifadhi mzee wetu kwa utaratibu ambao yeye mwenyewe alikuwa anautaka na alishalizungumzia sana.
Ndio. Sawa sawa. Labda pengine kwa haraka haraka unaweza kukumbuka lini mara mwisho ulizungumza naye na mlizungumza nini kabla ya kupatwa na umauti mzee?
Tarehe 5 mida ya mchana alinipigia simu na tuliweza kuzungumza mengi sana sana sana, kwa sababu huwa utaratibu wake akiwa yuko free anapenda sana kuwapigia wanaye, na alinipigia muda mrefu sana kwa sababu na mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri kikazi, nimerudi.
Ndio. Ndio.
Kwa tuliongelea mambo mengi ya kazi, alinishauri mengi, kuwa na subira,
Sasa hivi umeachiwa wadogo zako kama sita, labda jukumu lako kubwa hasa ni nini?
ni mshikamano, mshikamano na upendo baina ya ndugu, sio tu wadogo zangu, ndugu kwa ujumla.
Ndio.
Na ndio maana unaona kwenye msiba wake hapa kuna ndugu wengi, yaani kwa sasa tu wako kama 1000 watu ambao wamehudhuria, wengine ni ndugu marafiki. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ni kuenzi mapenzi yake kwa familia.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza na kitu ambacho nitajitahidi ni kuhakikisha wadogo zangu tunakuwa pamoja na tuendelea kumwenzi mzee kwa mazuri ambayo ametufundisha siku zote.
Mzee alikuwa ni mtu wa aina gani, yani akiwa na familia yake au majirani anaoishi nao kwa ujumla alikuwa ni mtu wa aina gani?
Alikuwa sio muongeaji sana, alikuwa ni mtu mkimya, ila alikuwa mtu mwenye upendo sana.
Ndio.
Kwa kifupi, hasa kwa vijana, hasa akijua kwamba ni marafiki zako, alikuwa anapenda sana kuwafahamu, kuongea nao, kuzungumza nao na kujua hadi maendeleo yao yakoje, na kuwapa moyo muda wote akiwaona kwamba alikuwa na usemi wake kwamba rafiki anaweza akakufaa zaidi ya ndugu.
Ndio.
Hata pale kwenye hili tukio baada ya kutokea, mimi nilikuwa wa kwanza kusema kwamba kama kutakuwa hata na mtu mmoja atabaki kwenye ile ndege, mzee hatoweza kukubali kutoka. Hata kama wangekuja kumtoa angekataa, kwa sababu siku zote alikuwa analizungumza hilo kwamba kama captain ndio mtu wa mwisho na unachukua majukumu ya watu wote. Alikuwa anasema ukisharuka na ndege wewe ndio unakuwa rais wa wale watu. Kwa rais lazima uwe mtu wa mwisho kwenye kila jambo.
Okay. Tunafahamu asilimia kubwa labda wazazi huwa wakati mwingine huwa wanatamani watoto wao warithi taaluma au kazi ambayo walikuwa wakiifanya. Vipi kwa upande wa mzee, pengine labda aliwahi kusema hivyo, na nyie kama watoto kuna mtu ambaye ana interest labda na ukaptain, I mean urubani?
Mzee alikuwaga hatupi hiyo changamoto ya tuwe marubani.
Ndio.
Yeye siku zote, kwa kuwa yeye unajua kabla hajawa rubani alikuwa mechanical engineer. Kwa hiyo siku zote alikuwa anatamani mtu ufanye kazi tofauti, kwamba kikubwa alichokuwa anasema kazi ile ni ngumu, na kama yeye Katika jambo, kwa sababu alikuwa anapenda sana familia, ilikuwa inamfanya muda mwingi hayupo na familia kutokana na ratiba za kazi, aidha muda wa mchana au muda wa usiku, sikukuu.
Ndio. Okay. Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa anatamani sana sisi tuwe na muda na familia zetu, lakini kiukweli tunaona kabisa tayari alikuwa na wajukuu,
Okay. Mm.
na wajukuu naona watatushangaza kwa kuwa wao chochote wanachoongelea ni ndege, ndege, ndege.
Sawa sawa.
Yaani babu yao alikuwa ndo wanamuita babu ndege.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunahisi hatutakuwa na budi zaidi ya kuwasapoti.
Mm. Mm. Mm.
Shujaa.
Mm.
Mzee alikuwa shujaa, alikuwa mtu wa kwenda na muda, mtu wa mipango, alikuwa anaipenda sana kazi yake.
Ndio.
Kazi yake nadhani ilikuwa ndo kitu cha kwanza kwa kutoa familia.
Mm. Kuna namna mzee aliwahi kukushauri kitu fulani ukaona kabisa kwamba da, mzee anachonishauri hichi ni kama haukuwa tayari kukifanya, lakini leo baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua kitakurudia mara kadhaa ili ukifanye?
Kwa kweli vipo vingi, ukisema hivyo, sasa hivi unakuwa unajuta, unamkumbuka.
Ndio. Mm.
Bora ungekuwa unaongea naye zaidi, ungekuwa unamuona zaidi.
Mm.
Lakini nilijitahidi sana kumsikiliza, kwa sababu kwangu alikuwa role model.
Ndio.
Nilikuwa naye karibu sana.
Ndio.
Hata siku ile ya maafa ilibidi nionane naye. Nilijua tu atarudi mapema.
Sawa.
Hiyo flight anaifanya mara nyingi.
Mm.
Ilibidi nionane naye, nimpelekee mjukuu wake. Na mdogo wangu wa mwisho nilikuwa naye hiyo weekend, ilibidi nimrudishe nyumbani.
Mm. Okay.
Kwa bahati mbaya ndo hayo yakatokea.
Kipi ambacho utaendelea kukikumbuka zaidi kwake?
Mzee alikuwa na upendo,
Mm.
alikuwa na msimamo.
Mm.
Anachokiamua, yani anachokiamini anakisimamia, no matter what.
Sawa sawa.
Mzee alikuwa hana papara kabisa kabisa. Hanaga papara.
Okay.
Ndio hivyo, alikuwa one of a kind.
Kuna namna yoyote labda aliwahi kukushawishi kutaka kuwa rubani na wewe?
Mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa nataka sana kuwa rubani.
Ndio.
Ila kama alivyosema kakaangu mzee, hakutaka tufanye kazi yake.
Mm.
Hakutaka kabisa. Alikuwa anasema kazi yake utaanza kwenye ndege utamalizia kwenye ndege, utakuwa rubani siku zote. Kazi inahitaji muda wake mwingi. Yeye kwa kuwa ashaingia alikuwa hana namna.
Mm.
Alikuwa anaipenda, lakini kwetu sisi hapana.
Okay.
Alitushauri tuchukue njia tofauti.
Neno gani la mwisho ambalo ulizungumza naye kama unakumbuka?
Mara mwisho naongea naye ilikuwa Jumamosi usiku.
Mm.
Alinipa kazi moja,
Ndio.
nikawa nimeifanikisha. Kwa hiyo ilibidi niende kesho yake tukafanikisha hilo jambo. Kwa hiyo maneno ya mwisho niliongea naye ni kwamba usijali mzee, kesho tutaonana na tutamaliza hiyo.
Okay.
Kuwa na amani.
Sawa sawa. Wazazi huwa mara nyingi sisi watoto wanatukanya kwa vitu vingi sana. Yeye mzazi alikuwa ni mkali zaidi kwenye kitu gani?
Mzee alikuwa hapendi mtu mvivu. Hapendi kabisa mtu mvivu.
Mm.
Hapendi uchelewe kuamka. Na siku zote alikuwa anasema ukiamka uwe tayari kwa lolote. Ukiamka jiandae kwa lolote.
Sawa sawa.
Kwamba akikuhitaji, sio jifanye sijui nijiandae, hapana.
Mm.
Yeye alikuwa anaamka anakuwa tayari kwa lolote.
Sawa sawa.
Yes.
Bana, sisi tunawashukuru sana, lakini pia tunawapa pole kwa msiba mzito uliowakuta. Poleni sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa sawa.